Karibu tena na katika darasa la afya ya uzazi. Leo nimekuja na mada hii hapa ya kueleza kwa undani kabisa changamoto na tatizo la kukosa hisia kabisa za kushiriki tendo la ndoa. Hii ni kwa upande wa kina mama. Yaani huna hisia kabisa kabisa za kufanya tendo hilo. Hii inakuwaje? Changamoto ni nini? Lakini je, tiba zikoje? Na kwa wewe ambaye una changamoto hiyo, basi sikiliza kwa makini sana video hii hapa. Nikimaliza na imani utakuwa umepata majibu ya maswali yako yote ambayo umekuwa ukijiuliza. Ni kweli kuna wanawake wengi ambao wanapata changamoto hii ya kihisia, yani kukosa hisia kabisa za kushiriki tendo, yani hana hisia na mwanamume kwa ujumla, lakini yeye ni mwanamke, ni binti, ni mama, ana struggle katika changamoto hii. Na unapokosa hisia kabisa na mwanamume, maana yake kuna asilimia zaidi ya 90 kupata changamoto ya kutoshika ujauzito kabisa, kwa sababu huna hisia za kushiriki tendo, unashiriki vipi? Kwa hiyo kitendo hiki kwanza kifahamike kwamba kukosa hisia ni tendo ambalo mwanamke au ni kitendo ambacho mwanamke anapoteza ile hamu na mihemko ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamume. Yaani hata kama alale na mwanamume kitanda kimoja, mwili wake haustuki na chochote. Hata kama akishikwa sehemu gani, mwili wake haustuki sehemu yoyote. Kwa maana hiyo ni kwamba mwili wake umepoteza hisia kabisa katika suala zima la mapenzi. Nini sababu? Kukosa hisia za kushiriki tendo la ndoa, sababu ya kwanza kabisa ni homoni. Kwa wale wanawake ambao wanazalisha kiwango kidogo isivyo kawaida cha homoni aina ya estrogen, huwa wanapata changamoto hii. Yaani mwili wako unazalisha kiwango kidogo sana cha homoni hii, mbadala wake zinazalishwa homoni zingine za kiume. Ndio wale tunawakuta muda mwingine tunawaita matomboi, kwamba ni mwanamke lakini muonekano wake kama mwanamme, anavyoongea kama mwanamme, anavyotembea kama mwanamme. Na wengine sio kwamba wanapenda, ila ni akivaa hata sketi yeye mwenyewe anajiona hayuko sawa kabisa, lazima avae suruali, yani ana behave kama mwanamme, yuko namna hiyo. Kwa hiyo hii sio kosa lake wala kumlaumu kwamba huyu binti vipi, mbona anapenda sana kuwa kama dume dume. No, yani ni kutokana na tatizo la homoni zake za uzazi kwa upande wa kike zinazalishwa chini kabisa ya kiwango. Kwa hiyo lazima atabehave kama mwanamme. Na wapo ambao wanabehave hivi alafu pia maumbile yao ya kike hayafanyi kazi. Tutakuja kulizungumzia katika makala nyingine. Ni mwanamke ndiyo, ana matiti, ana sehemu ya uke, lakini sehemu yake ya uke huwa haikui, via vyake vya uzazi huwa havitanuki. Yaani ana miaka 20 lakini uke wake ni kama wa mtoto mdogo. Hii ni tatizo nalo linatokana na mambo ya uzazi. Hitilafu katika uzaliaji pale kuzaliwa, kuna hitilafu nyingi ambazo zinaweza kutokea ukapata changamoto hii. Na hii ni biological makeup ya organism toka kule ambapo mbegu zinaunganika ndio changamoto hii inatokea. Kwa hiyo sababu ya kwanza kubwa ya kwa nini unapata changamoto hiyo ni homoni za uzazi haziko sawa. Lakini sababu ya pili ni kurithi. Kuna watu wanarithi changamoto hizi kutoka kwa wazazi wao, aidha mama, bibi, shangazi, nani walikuwa na hiyo hali ya kutozalisha kiwango stahiki cha homoni za kike, na wewe ukizaliwa katika ukoo huo unajikuta basi tayari una changamoto hiyo. Yaani kuna watu hata kama akiingia kwenye mahusiano anaingia tu, ngoja labda nikajaribu, labda naweza nikapata mtoto, kwa sababu kuitwa mama ni lengo la kila mwanamke mwenye akili timamu. Sasa inafika hatua anaingia tu katika mahusiano, hebu ngoja nikajaribu, lakini Ile ladha ya kushiriki tendo la ndoa haipo, wala hamu yenyewe pia haipo. Ndio maana unaweza kukutana na mwanamke ana miaka 40, 30 na kitu, namuuliza yupo kwenye mahusiano? Hapana, hapana, siko kwenye mahusiano na nipo comfortable tu. Hayupo comfortable kiakili ya kawaida, lakini ni kutokana na ile changamoto ya kibiolojia ambayo anayo katika mwili wake. Kwa hiyo inawezekana unapata changamoto hii kutokana na kurithi kutoka kwa familia, yani umezaliwa hivyo, au umezaliwa hivyo hauna kiwango stahiki cha homoni, au muda mwingine unaweza ukazaliwa vizuri tu, na hii inatokea. Unaweza ukazaliwa vizuri ukafika umri fulani hisia zikawepo vizuri tu, alafu baadaye zikapotea ghafla. Hii ipo. Mwanzoni ulikuwa vizuri tu, mwanamume akikugusa unapata hisia kali, unashiriki tendo na enjoy, lakini ghafla tu hisia zikaondoka kabisa, yani hata akuchezee vipi, hata akushike wapi, yani kama vile anashika gogo, kwa maana hakuna response yoyote ya mwili. Hii pia inatokea na ni mabadiliko ya homoni ambazo zinatokana na changamoto nyingine nyingine za kiafya na kadhalika. Kwa sababu kubwa ni hizo mbili, lakini sababu ya tatu ni tatizo la kisaikolojia. Inawezekana hupati hisia kabisa kutokana tu na tatizo la kisaikolojia. Kwenu mko vizuri, homoni zako hizo zilikuwa vizuri, lakini ghafla umepata changamoto hii kutokana na tatizo la kisaikolojia. Katika matatizo ya kisaikolojia yapo matatizo mengi sana. Tatizo la kwanza linaweza likawa uoga, yani unaogopa mwanamume. Na hii ipo condition kwamba kuna wanawake ambao yani in nature anamuogopa mwanamume kumvulia nguo yake. Yani hata yani akimwona tu mwanamume moyo wake unapasuka, hauna raha, yani tendo la ndoa analiogopa. Na hii ni athari ya kisaikolojia. Sasa ukiwa na athari hiyo kwamba unauoga kupitiliza, maana yake ni kwamba mwili hautaweka attention katika tendo la ndoa. Badala yake attention nyingi zitawekwa katika uoga. Kwa maana hiyo zile homoni stahiki kwa ajili ya kuamsha mihemko ya tendo huwa zinaondoka. Ndipo hapo nakutana na mwanamume, yani hata afanyaje, hata afanyaje, mwisho wa siku unamgaia tu, anafanya tu yeye, akimaliza yeye basi, lakini wewe hauhisi chochote wala kupata raha yoyote. Ukiona upo katika kundi hilo ujue ni tatizo, kwa sababu raha ya mapenzi mfurahie yote. Na wewe mwanamke tunatarajia ufurahie zaidi katika tendo kuliko mwanamume. Kibiolojia na kimaumbile iko hivi, mwanamke ndio anayeenjoy zaidi utamu wa tendo kuliko mwanamume. Sasa ikiwa vice versa, hapo kuna changamoto. Lakini tatizo la kisaikolojia lingine inaweza ikawa ni stress, msongo wa mawazo. Yaani una mawazo mengi kazini, maisha, nini. Sasa ukijumlisha yale yote inafika hatua upo kitandani lakini mawazo na akili yote haipo pale. Kwa hiyo hapo bwana, ndugu yangu mwanamume hata afanyaje, kwanza uwezo ukafika hata kileleni kwenyewe, sababu akili yako haiko sehemu ya tukio. Kwa hiyo inawezekana hauna hisia kabisa kwa sababu tu ya stress, msongo wa mawazo, unawaza mambo mengi sana yanayokuumiza, yanayokufanyaje, mwisho wa siku unapoteza hisia. Lakini sababu nyingine ya kisaikolojia inatokana na mahusiano mabovu ambayo upo nayo. Mahusiano ni changamoto sana sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana uko na mtu ambaye amekuumiza sana, au huko nyuma ulikuwa na mtu ambaye amekuumiza sana. Yaani kuna kile kiwango cha kuumia inafika hatua moyo una paralyze, akili naye inakuwa haifanyi kazi. Yaani hata ukimwona mwanamume hayo unaliona tu, yani kama vile linyau fulani hivi ambalo limekupitia mbele yako, halina maana yoyote. Sasa kuna stage ambayo utafikia sasa unahitaji walau uitwe mama. Hilo hilo ambalo unaliona linyau, sasa ngoja tu nifanye nalo tu ili mradi tu nipate mimba. Maskini mimba haiwezi kaingia hapo. Kuna wanawake wako wamefikia hatua ya namna hiyo. Yaani unaumia hadi inafika hatua ukimwona mwanamume yoyote kwanza moyo unapasuka. Ukimwona mwanamume yani akili inavurugika, yani unaona kama vile umeliona limbwa Fulani limepita mbele yako. Lakini nikwambie tu dada yangu, sio wanaume wote ni wabaya. Huyo ambaye amekuumiza ukafikia hatua hiyo ni yeye ambaye hakutambua thamani yako, hakujua upendo wako, hakuthamini yale mazuri yako, akaamua kuumize. Lakini wazuri tupo, wapo, utakutana nao, utakutana nasi, na tutabadilisha kabisa akili yako. Kikubwa tu unapokutana na mtu mwingine, basi usije ukamchukulia huyo ni yule. Acha hiyo akili ya kugeneralize ya kwamba kila mtu unayekutana naye ni mbaya. Hapana, wazuri wapo, utakutana nao. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapoteza hisia kabisa kutokana na maumivu ya mapenzi ambayo wamepitia huko nyuma. Una sex na mtu lakini mwenzio sasa hili mbwa bora limalize tu, linanisumbua hapa juu. Hasa kwa staili hiyo, maana yake huwezi ukapata hisia hata siku moja, na wala huwezi ukafurahia tendo, na hiyo mimba yenyewe muda mwingine inaweza isiingie. Ni sababu za kisaikolojia. Lakini sababu nyingine ya kutopata hisia ni menopause. Menopause ni ukomo wa hedhi, kipindi ambacho hedhi yako inakoma. Mwanamke utaenda period, kuna mwaka ukifikia period hautaingia kabisa, utakuwa safi kabisa. Na ukifikia hatua hiyo, maana yake mayai hayazalishwi tena. Kama mayai hayazalishwi na mimba haiingii tena. Na ukifikia umri huo, homoni, kiwango cha homoni huwa kinashuka kabisa, drop to zero. Kwa maana hiyo hisia nazo zinakimbia kabisa. Mwanamke kuna hatua itafikia hisia zitaondoka kutokana na menopause, kwa maana ya ukomo wa hedhi. Lakini sisi kwa wetu wanaume ni tofauti. Ndio maana mwanamume akiwa na miaka 70, 80, ili mradi tu yule mzee akisimama basi mambo yanaenda safi kabisa. Lakini kwa mwanamke kuna umri ukifikia tu 45 plus tayari changamoto za hisia zinaondoka, ukavu unakuja pale. Kwa hiyo inafika hatua yani unafanya tu ili mradi kulinda ndoa, lakini ladha, utamu na hisia za mapenzi zinaondoka. Kwa hiyo yawezekana kabisa unapata changamoto hii kutokana na menopause. Na menopause huwa inaanza miaka 45 plus, japokuwa kuna wengine wanaanza wanawahi 41 plus na wengine wanachelewa hadi 55 plus. Kwa hiyo inategemea na wewe asili yako ipoje. Kwa hizo ndio sababu kubwa za kwa nini unapoteza kabisa hisia. Lakini nini tiba? Tiba inategemea na nini sababu ambayo imepelekea changamoto hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hiyo, nitafute WhatsApp, nitakuhoji vizuri kabisa. Tukishahoji tukajua shida iko wapi, basi nitakuelekeza vyakula tiba asili ambavyo vitasaidia kuweza kurudisha hisia na wewe walau uweze kupata raha na utamu wa kushiriki tendo hilo. Darasa la kupitia WhatsApp kuna ada ya kulipia, utalipia huduma, utajifunza na kupata vyakula tiba hivyo. Asanteni na niwatakie siku njema.